Again and again, exclusive. Kuna watu wanatumia pesa alafu kuna watu wao wanagawa pesa. Pepsi Dare for More, yani exclusive kabisa. Mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment nimejihakikishia na kuona kabisa kwamba Diamond kwa dili ambalo ameweza kulilamba, basi ndo litakuwa ndo dili la kwanza na uambasada wa kwanza kabisa kupokea pesa hiyo ndani ya mwaka 2025, mkataba ukianza rasmi kabisa. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana amefanikisha kuingia kwenye dili ambalo lilikuwa kidogo limekaa kwa muda mrefu bila ya kuendeleza mapambano ya kuwa kama balozi wa kampuni ya Pepsi, lakini hatimaye kwa this time ni kwamba makubaliano yamewekwa mezani. Mkataba wa Diamond wa sasa hivi ni kwamba hatujajua ni miaka mingapi na Pepsi, lakini mkataba unasema kwamba Diamond katika akaunti yake, yani maximum pesa aliyoingiziwa kwa pesa za Kitanzania taslim ni T moja trilioni 1 na nukta zake, sio milioni, sio bilioni wala sio laki, bali ni T Tanzania trilioni 1 na nukta zake. Yani kiuhalisia unaona kwamba kuna watu wanatumia pesa, kuna watu wanamiliki pesa, lakini kuna watu wanaingiziwa mapesa. Yani kwa sasa hivi Diamond ndo msanii nambari moja hapa Tanzania, na inaweza isiwe Tanzania bali East Africa kwa ujumla. Sidhani kama kuna msanii East Africa alishawahi kulamba dili la trilioni 1 katika ubalozi, lakini Diamond amefanikisha. Haijalishi kama itakuwa ni ya miaka miwili mitatu, lakini hilo dili sio la mchezo mchezo na wala si la kiutani utani. Trilioni 1 tunayoijua sisi, kwa sababu nikienda tu kwenye uhalisia ni kwamba Mo Dewji ambaye ni tajiri mtoto Afrika ana utajiri wa thamani zaidi ya trilioni 26 na nukta zake. Sasa Diamond kama ameshaichukua trilioni 1, kwa hiyo ndoto ya kupambania zaidi akiendelea na uwekezaji, tunaamini kwamba kwa Diamond hivi sasa anaweza asikose hata chini ya trilioni 10 na kushuka chini. Huu ni uhalisia kwa uwekezaji wa Diamond na pesa ambazo tayari alisha kuziingiza Diamond kwenye ubalozi na hata kwenye show zake. Yani nikisikia kwamba ana trilioni 10 na kushuka chini, yani ni uhalisia uliopo. Hawezi kweli akawa na zaidi ya trilioni 10 na kuendelea, lakini trilioni 10 na kushuka, yani mfano na trilioni 3, 4 ama 5, inaweza kuwa ni jambo la kawaida. Na ile ndoto ya kuja kwa tajiri namba moja duniani ya Diamond, ninasema kabisa kwamba mwamba aendelee kupewa maisha marefu, lakini dream inaweza ikaja kutimia, na hii imekuwa ikijionyesha kwa uhalisia. Kwanza kwenye upande wa digital platform, mwamba amekuwa akipuna na akitusua pesa nyingi sana kwa kupitia digital platform. Ukiachana pia na issue za show, bali matangazo na kama hivyo madili ya ubalozi, mwamba amekuwa akialamba, alafu sio analamba tu, bali analamba dili nono. Trilioni 1 sio mchezo. Hili ndo dili la kwanza hapa Tanzania na East Africa kwa msanii kulamba kwa trilioni 1, lakini Pepsi Dare for More wamefanikisha na wameweza kuonyesha thamani ya msanii Diamond, na ndio maana pia ilichukua muda sana kwa kampuni ya Pepsi kumpa mkataba mwingine Diamond, ni kwa sababu pengine labda alikuwa anaangalia yale accommodation ambazo Diamond amekuwa akizihitaji na makubaliano ambayo walikuwa wameshaanza kuingia, lakini tayari hivi sasa tunazungumza kwamba Diamond ana trilioni 1 yake ambayo imekaa tu, hiyo haina sababu za msingi, ila yeye tu itakuwa ni kufanya matangazo kama kawaida yake, na sio matangazo tu ya kiholelaholela, bali matangazo ambayo yatakuwa yako bora zaidi. Tukutane kwenye upande wa comment, kiungo mshambuliaji hapa.